Crazy Rocket now available on PMBet.
Kitu cha mwisho kabisa Roma nataka tuambie fundi. Haya tunyamaze.
Yes, tumerejea tena ndani ya Sports Gear, lakini nikwambie tu kwamba habari njema na kubwa sasa hivi mjini ni kupitia Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet. Nenda karushe kindege kwa spin ya shilingi 500 uweze kuondoka na ndinga kali aina ya Toyota Harrier, lakini ziko pesa taslimu ambazo watu wanajinyakulia kila iitwapo leo. Sasa website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Nenda karusha vieta huko, watu wanaondoka na mandinga kama ya kwangu ile kenge namba E. Umeiona ile ya silver?
Nguvu unayo.
Sawa, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameonekana clip yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia namna ambavyo ataondoka Simba. Tunafahamu kazi zetu sio kazi za kudumu maisha yote, na sio tu kazi zetu, kazi zote duniani sio za kudumu. Sasa namnukuu ambavyo amezungumza Ahmed Ally, alisema kwamba Simba nitaondoka muda wowote ule, ila nasisitiza muda ndio utaamua. Siwezi kukaa Simba maisha yangu yote, lakini natamani niondoke vizuri kwa kuwa ndio tabia yangu. Niliondoka Star TV vizuri na hata Azam TV niliondoka vizuri, na mpaka leo hii wanakumbuka uwepo wangu. Amepita Haji Manara, Juma Shabani, kwa sasa ni Ahmed Ally. Nani aliyefanikiwa zaidi?
Haji amefanikiwa kwenye
Hiyo lazima kwanza umeze.
Bila shaka ili mkenge lingekutesa ili.
Kabisa. Ukimbeba kulwa tena hiyo.
binafsi, si ndio?
Ndoto analia.
Ukiachana na yote kabisa, Haji Manara atabaki kuwa Haji Manara,
Haji Manara,
Yes.
lakini Haji Manara amefanikiwa sehemu kwa maana ya kwamba achievement za timu, lakini mimi nadhani katika kitu bora ambacho Haji anaweza akawa na jinasibu nacho ni kuwa kwenye ile Simba bora zaidi, yaani Simba ambayo iliyofanya matukio mengi ambayo ya kuogopesha, yes, kimataifa zaidi.
exactly. Simba bora ni kweli. Simba ya chama kweli kweli.
Nadhani Haji ana huo upepo, lakini pia ukija sasa kwa upande wa Ahmed Ally, si ndio? Kwa sababu kama mnakumbuka Simba walistruggle hapa katikati baada ya kuondoka Haji Manara, alikuja Ezekiel Kamwaga akaja akakaimu kwa muda, lakini naye akaona huu sio mchongo wangu, ngoja niendelee na biashara zangu.
Ni kweli. Na michongo mingine.
Wakati anatambulishwa Ahmed Ally, nadhani kila mtu alikuwa hana imani naye, na especially njia ambayo aliyokuja nayo ya kispika ya kuzunguka na watu barabarani, kwa sababu ukiangalia haina tofauti na ile chaka tuchaka kwamba wanamtoa kila shabiki aliyopo nyumbani kwake.
Nyumbani.
Lakini Haji pia alikuwa anaiponda, anasema mimi siwezi kuwa kwenye level za wasemaji wa kuzunguka kwenye mafuso.
Wa kuzunguka na vispika mitaani.
Yes, mimi utamaduni wangu ni kuitisha press moja, ikishatembea jambo limekwisha.
Press. Na alifanikiwa kwenye kitengo hicho.
Na Ahmed Ally amefanikiwa katika hicho kitengo. Cha kwanza ambacho Simba walichokuwa anakikosa ni kuwa connect mashabiki na klabu yao, ambapo Ahmed Ally mimi nadhani amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Inawezekana mashabiki ni ngumu kumfikia Mangungu, kumfikia Mo Dewji, kumfikia CEO Zubeda, lakini ukishaanza kulinki kati ya mashabiki pamoja na msemaji ndo unawasogeza karibu mashabiki dhidi ya klabu yao, kitu ambacho naamini amefanikiwa zaidi.
Sio ya viongozi, klabu.
Lakini hata baada ya kuingia pia Ally Kamwe naye nadhani alienda akafuata njia hiyo hiyo. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unaweka karibu mashabiki na upande wa klabu yao. Lakini yote kwa yote nadhani amefanikiwa. Lakini mafanikio mazuri zaidi ambayo ikitokea naondoka katika upande wa klabu ya Simba, klabu kama klabu inapaswa ipambane walau hata season moja wachukue hata ubingwa wa ligi, kwa sababu huu unaenda ni msimu wa 4, si ndio? Hajachukua chochote baada ya msimu wa 5, si ndio?
Huu wa tano.
Alichukua ngao na tunaona furaha ambayo alikuwa nayo baada ya kuchukua ngao ya jamii, nikawa navuta picha. What if ingekuwa ni kombe la ligi? Au vipi msimu uliopita wangefanikiwa Simba kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho?
Na pia kwa kuongezea Juma, siku za kwanza kwanza za Ahmed Ally kazini kwake, Simba walichukua kikombe cha Mapinduzi Zanzibar.
Yes.
Lakini Betha, mimi nikizungumzia katika hilo, mimi nafikiri katika hii issue ya usemaji, bila kuficha, bila chochote, Manara yani ndiyo ameseti standard ambayo Leo kila msemaji wa timu anapita humo.
Na hata ile thamani ya kuwa msemaji.
Yes, kwa sababu usiangalie msemaji sijui wa Simba au wa Yanga. Ziko ofisi za kiserikali hazikuwa na wasemaji.
Ni kweli.
Sure.
Lakini baada Manara kwenda yani ile nafasi ya usemaji kwenda kuipa hadhi na thamani katika ofisi nyingi, tumekuwa tukisikia bwana, msemaji bwana wa ofisi fulani, msemaji la bodi ya
Kuifanya kuwa ajira sasa
Wa taasisi fulani.
mikopo. Unaweza ukaona, sikumbuki, labda mnaweza mkanisaidia, sikumbuki. Mimi hapo nyuma sikuwahi kusikia msemaji mkuu wa serikali, sikumbuki. Inawezekana labda ikawa hiyo nafasi ilikuwepo, lakini katika level za chini.
Za kawaida tu.
Lakini leo hii imekuwa hadi mimi nimeona jana ndugu yetu Paul Mkai naye kama msemaji wa Big Money.
Big man.
Kafanya vitiza vyake pale, nikaona nikasema mimi nikampongeza, hongera kaka. Kwa unaweza ukaona, lakini zamani kama ukimwambia mtu
Anastahili. Kina Hussein Diego sasa hivi ni wasemaji.
sasa, mtazame Diego, na Diego anapita njia zile zile. Diego maskini ya Mungu hakuwa na mbwembwe, alikuwa mtu raimu kabisa. Mtazame Diego. Isa Mbuzi mtazame. Naye kidogo ukimwekea maiki anauza maneno. Kwa hiyo mimi nafikiri Manara ndiyo baba wa wasemaji nchi hii.
Imeongeza value.
Of course, watu wa kwanza kwanza kusemea mpira alikuwa ni Tobias Kifaru Gerambwike. Afanya kazi nzuri, Masau Bwire, lakini pia mtu mwingine ambaye pia amefanya kazi nzuri ni Jafari Idi Maganga kutoka Azam FC.
pamoja na Masau Bwire.
Sawa
Azam FC.
Lakini Manara ndiyo amekuja kuifanya hii kazi iwe na thamani ambayo hii ni ndoto wa vijana wengi kwenda kuwa wasemaji katika vilabu ama katika taasisi mbalimbali.
sawa Abdul. Kutokea kwa mchambuzi Edo Kumwembe ajikita kitanzi shingoni kwa kusema kwamba mchezaji atakayefunga free kicks 4 anatoa milioni 1. Edo Kumwembe huyo, na nukuu, anasema kwamba anaweka ahadi ya shilingi milioni 1 kwa mchezaji yoyote wa ligi kuu ya Tanzania ambaye atafunga mabao 3 au 4 ya free kick katika msimu huu. Nadhani ifikapo Mei bado pesa yangu itakuwa salama kwa sababu sioni mchezaji yoyote ambaye anaweza kufanya hivyo kwa sasa. Huyo ni Edo Kumwembe. Unahisi msimu huu utaisha pasipo na mchezaji yoyote kushinda kufikisha hizo free kick 4, Juma?
Mimi kwanza nitazitizama timu nne, kwa maana ya kwamba sio timu nne, ni timu mbili ambazo pengine naweza nikazipa hizo nafasi.
Timu 4.
Timu ya kwanza nitawapa Simba.
4 bwana.
Mbona unapambana wewe?
Basi weka 3.
Ngoja, timu ya kwanza mimi nitawapa Simba kwa sababu wana Jean Charles AHOUA ambaye ni mpigaji mzuri hizo free kicks, lakini wana mchezaji mwingine nani kwa upande wa Simba?
Simba.
Sana sana mimi naona dead ball specialist pale ni Jean Charles.
Jean Charles, si ndio? Kidogo labda Mpanzu, lakini hajawahi kufunga kwenye hizo.
Mtoe bwana huyo.
Lakini mchezaji mwingine Clatous Chota Chama kutoka Singida, lakini Azam simuoni huyo specialist.
Singida. Umuone vipi?
Young Africans pia nako simuoni huyo specialist, labda
Hayupo Azam, hayupo.
Si sopu yupo pale Fei.
Israel Patrick Mwenda.
Mbona wataalamu kabisa hao?
Kwa upande wa Yanga naweza nikaondoka na Israel Patrick Mwenda kwa sababu amekuwa na huo thubutu huo kidogo Chadrack Boka.
Sana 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 sana.
Sasa angalia kwa upande wa Young Africans, wengi tunaowataja ni hawa mafullback wa kushoto pamoja na kulia, lakini
Kulia.
Wakulia.
ukija kwenye upande wa viungo sio Dumbia wala sio Pacome. Mara nyingi wamekuwa wanajaribu kuzi attempt, lakini hawaoni wakiwa katika upande wao mafanikio yao makubwa.
Pacome.
Kwa hiyo Edo nadhani ameangalia na amefanya hiyo research ndogo ya kuangalia wataalamu wa specialist ambao tuko nao kwenye hiyo mipira ya free kick, ameona tuna hiyo changamoto kiukweli, tofauti na misimu iliyokuwa imepita.
Okay.
Hapo utamzungumza Stephane Aziz Ki ambao ndio ilikuwa mipira yake kwa asilimia kubwa.
Aziz Ki.
Kwa hiyo kwa upande wa huu msimu kama kidogo nadhani wamepungua kwa asilimia kubwa.
Unadhani ligi yetu ina changamoto ya maspecialist kwenye mipira iliyokufa, Mkenge?
Wako maspecialist, na ukitazama Betha baada ya Edo kutoa kauli hiyo, 90% ya watu ukienda kufuatilia, we muandalie hela yake au kama umenoti kila mmoja, kwa sababu tayari au ametuonyesha last season katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba walishiriki, wakafika hadi finali ya kombe la shirikisho, isivyo bahati wakapoteza dhidi ya RS Berkane, lakini pia alionyesha hadi katika NBC Premier League, lakini pia alionyesha hadi katika mashindano ya CRB Confederation Cup.
Ya kombe la shirikisho ndio LC Berkane Confederation.
Kwa hiyo Mimi nafikiri tusubiri kwa sababu unaambiwa tafiti inapingwa kwa tafiti.
Tafiti inapimwa kwa tafiti.
Yes, yani mtu hawezi kutoa tafiti yake kwa sababu Edo hawezi kutokea from nowhere. Akasema naweka milioni ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1 kwa mchezaji atakayepiga free kick 4.
4.
Mimi nitampa milioni 1. Ina maana amefanya research yake.
Research, yo.
Ndio akaja public. Ili sisi tumpinge, na sisi tunapaswa kuingia maabara. Tuingie maabara, tuchakate vitu na sisi bwana katika hiki na hiki kitu kinawezekana. Lakini tukisema tukitokea tu hewani kwamba hichi kitu hakiwezekani, tutakuwa tumechagua kubisha na sio labda kweli bila ushahidi.
Bila ushahidi na bila sababu.
Kwa hiyo mimi nafikiri wacha tuone, ila ni kama vile au anaweza hiyo shule naiweza.
Sawa sawa. Basi mimi nimemaliza kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na hayo machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Abdul Mkenge sambamba kabisa na Juma Shabani kwa niaba ya timu nzima production ikiongozwa na boss Malcolm mzee wa kimulimuli hapo. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa, lakini leo ni siku ya Nyerere Day.
Njoo uliseme hapa neno lako.
Sasa nasoma moja kati ya nukuu ambazo baba wa taifa alikuwa anapenda sana kuzitumia. Baba wa taifa bwana alikuwa anasema kwamba inawezekana tatizo la paka kwa panya lingekwisha.